Jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya miji mikubwa barani Afrika ambayo inakuwa kwa kasi likiwa na idadi ya watu takriban milioni 5. Jiji hilo lina majengo mazuri na ya kuvutia ambayo yalijengwa kabla na mapema baada ya uhuru. Maendeleo ya jiji hilo yalitokana zaidi na mapenzi ya wakoloni kuweka makazi yao. Hivyo waliboresha miundombinu yake ikiwa ni pamoja na majengo mbalimbali walioishi au kuyatumia kama ofisi, shule na kibiashara. Mmoja ya watu waliochangia katika kubadilisha sura ya Dar es Salaam ni Peter Bransgrove, msanifu majengo raia wa Uingereza. Bransgrove amefanya kazi katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Kenya na Uganda. Kwa mara ya kwanza Bransgrove alifika nchini mwaka 1947 baada ya kumaliza masomo yake katika chuo cha usanifu majengo cha Royal Academy cha Uingereza. Aliajiriwa katika mradi wa kilimo cha karanga huko Kongwa jijini Dodoma kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam mwaka 1948 baada ya mradi huo kuisha. Alipofika jijini Dar es Salaam alianzisha kampuni yake ya usanifu majengo iliyotambulika kama CA Bransgrove and Partners. Kampuni hiyo ilikuwa kampuni huru ya kwanza kuanzishwa nchini na iliaminiwa kwa miradi mikubwa ya usanifu. Msanifu huyo wa majengo ambaye alizaliwa mwaka 1914 alikuwa ni mjumbe wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kati ya mwaka 1951 hadi mwaka 1955 na alifanya kazi kama mshauri wa shirika la nyumba la taifa NHC. Mwanzoni mwa miaka ya 1960, Bransgrove alifanya safari kadhaa kwenda Roma, Italia, ambako alikwenda kushirikiana na kampuni ya Whiting Associates International katika kusanifu majengo ya chuo cha tiba cha KCMC kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ukurasa wetu wa Bongo Brand TV. Asante kwa kutazama.